Aliingia kwenye jukwaa la michezo la bara Afrika nchini Algiers akiwa na nia moja, ushindi.
Nilikuwa na defend ile gold ya All African Games. Okay, katika my weight category katika Afrika mzima mimi ndio nimechukua mara mbili.
Kenyan fighter Suleiman Bilali makes
Suleiman Bilali ni jina linalohusishwa na umaarufu wa kurusha makonde. Kijana mdogo wakati wake, lakini mwenye makonde mazito. Ustadi wake kwenye jukwaa ndio ulimletea ushindi na hofu kwa wale waliojua watakutana naye kwenye mapambano.
Ukimwangalia kwa jukwaa na kweli ni kama ana dance, ni kama anacheza ngumi. Hizo ndio zilikuwa game zake. Kumpata ngumi ni ngumu.
Wakati alikuwa anacheza aki duck duck, tunaona kumbe boxing ni mzuri, ikatupatia ile morali ya kuingia.
Hiyo umedance, umecheza, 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 umedance manzi, hata wale utawin hearts yale mafans zako wengi.
Na wakati kengele ya mwisho inalia na jina lake kuitwa Bilali Bingwa, angeinuka na kuiwakilisha Kenya machoni mwa ulimwengu.
Mabilioni seme katika dunia mzima wako pale kwenye TV, ni yule ni Mkenya. Nilikuwa napigana, nasema afadhali mkono ikatike. Ukijua ile utamu uko nje hauwezi taka kupigwa. Nilikuwa lazima ile kujikaza, nilikuwa na tenade. Hata ilikuwa si lazima nisimamiwe na coach. Hii si ile football ati zile kuna matache tutatembea.
Lakini Bilali bingwa wa dondi hayupo tena. Sasa amerejea nyumbani Muthurwa. Hapa anapata vibarua kadhaa katika zile harakati za kujiambulia riziki. Anamfanyia rafiki yake kazi ya kuuza viatu karibu na uwanja wa City, kazi ya kijungujiko. Lakini pesa zake alifanyia nini? Bilali, wewe ulikuwa unashinda pesa, ulikuwa unapewa pesa, haukuwekeza.
Vile usema tulielekeza, lakini sasa unajua kuna kupanda kushuka, yani maisha ni
advantage going the way of the Kenyan fighter as he digs away to the rib cage.
Je, ni kweli Bilali alinaswa na mtego wa pombe?
kuna ile ujana, unaelewa? Kwa hiyo wakati, unaelewa? Kuna wale majamaa wa kumislead na kumislead marafiki. Lakini sasa baadaye sikuja kajijua. Unaona?
Lakini ni kweli madai ya wanawake na pombe.
Ya ilikuwa.
Kwa mtu aliyesifika kiasi chake akapigana na kuiletea nchi umaarufu wa kipekee, je, kuteleza kwake kungezuiwa?
It is all about discipline. What do you do with what you earn today to get a shelter for tomorrow?
Alikuwa ni kijana mzuri sana kwa sababu alikuja akapata hiyo ajira, akaandikwa GSU mpaka akapanda mpaka kiwango cha kuwa sergeant. Lakini nafikiri ilikuja hii mambo mengi, yaani hii ya kimtaa, kwanza kuingiza, kwanza kula vitu zinaitwa miraa, kunywa pombe.
Matumaini ya makocha wake wa zamani ni kuona Bilali akirejea pahali pake na hata kuchangia kuwafunza vijana wanaochipuza. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.